Takupost wenye mafogifogi washapanda wakakuonga plado.
Mwenyewe gengeni mwenyewe.
Nakuja. Karibu dadangu. Karibu.
Kakangu za saizi
Ah, salama.
mtoto Tundu amekuja hapa.
Ah, leo sijamwona tangu asubuhi.
Hivi mtoto ana shida gani huyu jamani? Yaani mtoto ananichanganya kichwa jamani.
Amefanyaje tena?
Sikia kakangu, nimemtuma nimemwambia kaniletee kiberiti mpaka sasa hivi.
Ah, dadangu tabu sana huku bizo huku toto tundu basi tabu tupa.
Yaani huyu mtoto leo kazi anayo na mimi. Sikia kakangu. Shika hii hela, naomba nyanya za 300 na kiberiti. Yaani huyu mtoto huyu ataniua kwa pressure huyu jamani. Nacho usi. Nini sikia, niwekee na nini na kitunguu. Yaani watoto wana shida gani? Yaani ni bizo huyu na mtoto tu. Yaani kitunguu masaa 100. Sikia sasa kakangu, huyo mwendo wazimu akipita hapa mwambie mama yako anakutafuta.
Basi haina shida nitamwambia.
Kwanza naomba chenji yangu.
Chenchi yako hii hapa.
Yaani akijileta tu hapo mwambie mama yako amepita hapa.
Haina shida nitamwambia.
Haya, kweli.
Oh, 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 oh. Mm. Haya mapenzi kwa vitabu na kesha nkisoma.
Wewe njoo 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 hapo. Wewe ndio wewe mwanangu. Ndio wewe. Wewe njoo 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 njoo.
Oh, nisamee nini? Njoo wewe.
Nisamee. Nisamee, sirudi tena.
Nikusamee nini? Nikusamee nini?
Sirudi tena.
Oa wewe.
Sirudi tena kaka, nisamee.
Oa wewe ndio yani shika nguo zako. Kabadilishe nguo, kabadilishe nguo. Basi oa kabadilishe nguo nimekwambia. Kabadilishe. Wewe. Wewe unajikuta malaya. Kaa chini wewe. Wewe kaa chini hapo.
Endelea na dua shehe.
She, tuendelee na dua.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amina.
Bismillahirrahmanirrahim. Bwana Ibrahim, unakubali kumuoa binti Shu kuwa mke wako?
Itikia ndio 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 nini itikia?
Ndio, ndio. Amen. Binti Shu, unakubali Bwana Ibrahim kuwa mme wako?
Itikia, itikia, nini itikia chapu.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Wewe.
Binti Shu, unakubali Bwana Ibrahim kuwa mme wako?
Ndio.
Binti Shu, unakubali Bwana Ibrahim kuwa mme wako?
Washe naye mbona mapepe sana?
Ndio.
Sema she.
Sema chapo babu.
She ajua anazingua she. Subiri nini she? Fungisha ndoa haraka tumalize she. Tusubiri nini?
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin. Alhamdulillah. Ha. Ah, shemeji. Oa shemeji kwanza nipe hicho. Wateta mapepe.
Kwanza leo huyu nani?
Mke wangu.
Nani?
Mke wangu.
Nani?
Mke wangu.
Sauti nani?
Mke wangu.
Shemeji, Utanisikia wewe utaumia.
Shemeji tulia.
She, imeisha. Oe vipi mdogo mbona mpiga mtoto mdogo huyu?
Ah, afadhali dadangu umekuja. Yaani dada, mimi mtoto wako hakunipiga mimi. Eh? Yaani mtoto wako katoka huko alipotoka kaja kanipiga jebu. Akaniambia mjomba, uki hiyo inakuja, akanipiga na uki. Nikasema alhamdulillah, mimi namwachia Mungu. Yaani mtoto wako tumekaa hapa kiustaarabu. Mimi na mjomba wangu tumekaa sijui, yani ni story ndefu dadangu, siwezi nikakueleza.
Yaani tangia nimekuja maneno yote umemaliza peke yako. Oh dada, bizo 1 2 3. Ukinisalimia mimi nitanenepa sana au?
Mimi nitakusalimiaje hapo wakati nimenyanyaswa kijinsia?
Basi kama unaona unanyanyaswa, ondoka.
Na
Mjini kwani umetoka. Si kuna mashamba kule, nenda ukalime. Hem, ngoja kwanza. Mjomba wako yupo?
mjomba wangu yupo na tena binti yako kuna jambo kubwa limemkuta. Yaani bora hata ulivyouliza. Mimi nilimwambia mjomba, hizo tabia za kuwalingishia watu wazima sijui habuju buju, acha. Umeona sasa, namaanisha mjomba amebakwa.
Amebakwa?
Ndio.
Na nani? Lini? Wapi? Saa ngapi?
Anaona mimi namtania. Mimi sipo kwenye utani, nipo kwenye serious. Unaona sura ishaingia kwenye minuno. Mjomba amebakwa. Mjomba amebakwa dada, acha sio masiala, sikutanii. Haya.
Hebu acha utani bwana. Alafu mimi nipo serious, wewe unacheka nini? Kwa hiyo kama amebakwa basi hilo jambo nalifurahia.
Ha! Na sikusaidii hilo litoto lako. Na narudi kijijini.
Hilo toto jitu zima. Bwana ningezaliwa Ulaya, eh? Ningezaliwa Canada. Sijui kwa sababu gani nimezaliwa. Sija sichukui sije nikasikiwa nikatekwa. Haya bwana.
Ila yote sawa, kukukataga mibani wema. Siri yangu, siri yangu, siri yangu, siri yangu. Akilisha kusahau ila moyoni bado. Kumbuka mema angalau, mabaya yatakukosa. Wenye mafogifogi wa
Mdogo wangu.
Mwenyekiti!
Mwenyekiti! Odi humu mwenyekiti. Kaka, hayupo.
Mwenyekiti!
Kuna nini hapo jamani?
Bora hata umekuja mgambo. Naomba tutie mwenyekiti humo ndani.
Sawa, sija niwaitie hapo. Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Kuna nini? Karibuni jamani.
Kuna la yako ana shida nayo.
Heshima yako mama.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo.
Vipi kuna shida gani?
Yaani hapo unavyotuona tuna shida, tuna shida, tuna shida. Kijana wetu amepatwa na matatizo.
Ah, sasa kwani wewe mgambo hamjui sehemu ya kuwapeleka? Hajui sehemu ya kwenda? Mgambo. Mimi naomba mwende huko, sio hapa. Hapa kwangu sio kuja hapa. Mimi kwanza mwanze huko kwingine afu ndio mnakuja hapa. Kwani mtoto hamumjui mtoto? Mtoto anazurazura ovyo tu na watu wakubwa kubwa, sio mtoto anazurazura sana mtaani huyo, eh? Naomba mwende huko kwanza afu ndio mje kwangu. Hapa sio sehemu ya kuja, naomba mwende huko kwanza.
Dada, lakini nilikwambia
Na uliniambia nini bwana?
Hapa sio sehemu yenyewe, naomba mwende huko.
mwanao anajiita chura, mwanao anajiita toto tundu, eti anajua misamba. Umeona sasa eh?
Kwa hiyo unalaumu.
Umeona?
Huyo kijana mnamjua?
Naam.
Huyo kijana mnamjua?
Yaani si hatumjui hata huyo kijana.
Inavyosemekana, ngoja mdogo wangu. Mwenyewe anavyodai kuna kijana mmoja anamjua, si ndio?
Nilimuona kuna mkaka aliniita, alikuwa
Ah, wewe ulimuona nani? Kijana yupi unamjua wewe? Kijana yupi wewe?
ni alivaa shati jeupe hivi muuni muuni mmoja.
Tena usimfokee mtoto na wewe.
Mtoto hajui chochote huyo. Huyo hajui chochote. Wewe unajua nini sasa? Ushazoea kuzurura tu.
Kashasema kijana mmoja alimuona, anamjua.
Hana lolote.
Naomba wapeleke kwa huko kwenye sehemu ambayo inaanza kwanza kuchukua sheria afu ndo walete hapa.
Sawa kiongozi.
Sasa sisi tunaenda wapi na wewe?
Ah, familia nyingine bwana hizi. Yaani hatueleweki familia, yani hazieleweki, yani mambo yani I say familia inasikitisha sana hii. Hebu nendeni huko bwana mkatafute sheria nyingine huko.
siri yangu, siri yangu, siri yangu. Akilisha kusahau ila moyoni bado. Kumbuka mema angalau, mabaya yatakukosa.
Yaani nilikuwa nakutafuta, yaani nilikuwa nakutafuta haswa. Kazi imefanya vizuri, vijana wananidai hela. Hela wananidai, hujanilipa hela ya kuwapa. Shida ni nini mpaka sasa hivi?
Unajua bwana, ndugu yangu, nilivyokuona kule kwa mbali nikasema yule si Kibwengo. Sasa nikajiuliza Kibwengo gani ana mikono? Ndo nilichoshangaa
Umeshaanza matusi sasa. Matusi umeanza baada ya kazi yako kutimia, umeanza matusi.
hapo hapo kwenye hela. Yaani unaona hapa nilipo kesi ishafahamika. Yaani dada ameshagundua yule mtoto wake, kumbe ile siku ya tukio alimuona mmoja kati ya vijana wako.
Unasemaje? Unasemaje?
Yaani hapa kesi ya nyani nimempelekea ngedere. Yaani bora hata nikitafuta vijana wengine.
Kijana yupi kwanza? Maana hapa kuna vijana wawili. Kijana yupi? Yupi kijana yupi?
Kuna yule mmoja alivaa t-shirt jeupe, ndio huyo huyo.
Ai, ai, ai. Nimeisha. Nimeisha mambo yangu, nimeisha. Kwa huko mko mmetoka wapi sasa?
Yaani kitu ambacho nataka nikwambie, yule dada ana roho mbaya. Yule dada alikuwepo kwenye movie ya Terminator. Na yule dada tulipopita hapo kati tumesikia kelele mwizi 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 mwizi. Akamwambia msimpige huyo mwizi, huyo mwizi niacheni mimi. Akachukua kisu, akamtoa jicho akalitafuna. Kwa sasa kazi ninayo.
Oh, ushaanza hadithi zako za uongo. Hebu tuongee kwenye serious kwanza unajua. Oh, huku mmetoka wapi kwanza?
Huku tumetoka kwa mwenyekiti kupeleka kesi.
Na yule ana yule afande wake, yule afande wake mkuda. Ipo siku nataka nimpige dole la macho. Sasa yani hapa yani unanichanganya, ngoja niwahaya, nione itakuweje.
Mwenyekiti.
Wewe hapo ngoja mimi niwahaya, alafu baadaye nitakutafuta nikuhadisie zaidi. Fanya hivyo, wewe usionekane onekane utakamatwa.
Sawa. Hamna shida. Wewe sasa usinanilie, usionekane kama ulikuwepo na wewe. Sawa.
Mjomba, nipe nini? Mjomba, nipe nini? Mjomba huyo, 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 we baba alinikataa, mama yangu alimwacha.
Wewe kiti, mwenyekiti. Wewe ni mkubwa.
Ai mama, ukutaka kujua